Usiku wa Aprili 17 maeneo fulani vya Masaki ulikuwa ni usiku fulani ambao ulikuwa na bonge moja la party ambalo liliandaliwa na Marioo Paula kwa kushirikiana na mama yake Paula ambaye ni Kajala, lakini pia P-Funk ambaye ni producer huyu ambaye ni baba pia wa Paula. Sasa hao wote walishirikiana kwa pamoja kualika wasanii na watu maarufu mbalimbali ambao walifika kwa lengo la baby shower ambayo ilifanyika usiku huo huo kwenye hiyo party ambayo ilikuwa ni party yenye matukio mawili tofauti, yani ilikuwa ni baby shower pamoja na gender review, yani ile kutaja mtoto atakuwa ni gender gani, wa kike ama wa kiume, hiyo kuweza kutambua. So zilikuwa party za hivyo, hata ukiangalia au ukiingia pale mwanzoni ulikuwa unakutana na party ya kwanza hiyo, alafu inside pia kulikuwa kuna party ya pili. Walienda wasanii wengi maarufu, na katika hao wasanii pia alikuwepo Chino Wanaman. Chino ni miongoni mwa watu ambao tumemfahamu zaidi kupitia Marioo, licha kwamba alianza career yake ya dancing kupitia kwa watu wengine mbalimbali, hata alishapita kwa Rich Mavoko na wengine, lakini kupitia kwa Marioo alikuwa mkubwa. Baadaye tukaja tukasikia kama walikuwa na shida na Marioo, kila mmoja tukamwona akiongea hivi, hasa Chino tulisikia kuna namna alikuwa anaikwepa sana kuizungumzia, ila kiuhalisia tulijua ya kwamba hawako pamoja. Tukaja tukawashuhudia wako pamoja, na hata mara ya mwisho kuwaona pamoja ilikuwa kwenye stage kule Tanga, ambapo walipanda kwa pamoja na kuperform kitu ambacho kiliwafurahisha watu wengi. Sasa jana pia alikuwepo na kwenye kuzungumzia hilo na kuzungumzia uhusiano wao namna ambavyo umerudi na pia kushiriki kwenye ile party, na hata kuna muda alikuwa akiimba naye, aliimba na Marioo pia. Lakini pia yeye mwenyewe kuiongelea hiyo party kiujumla na mengineyo mengi ambayo yanamhusu yeye. Chino alikuwa na haya ya kufunguka. Hebu msikilize hapa wewe mwenyewe kwa namna ambavyo alivyozungumza kuhusiana na usiku wa jana Aprili 17.
Nafikiri hatukuamuaga tu kuliweka wazi kwa sababu sisi ni wanafamilia na tumeshaishi zaidi ya maisha haya au zaidi ya kile kilichotokea, au sio bwana? So tulishamaliza vitu muda sana na tulikuwa tunaonana hadi tuna miti kila kitu mpaka nyimbo kabla haijatoka kila kitu. So ilikuwa tu ni watu kutuona tu tukiwa tena stejini, au sio? Na ndio imetokea sasa hivi na kwenye tukio hili, lakini tayari muda mrefu tayari tunaongea pamoja, yeah.
So far feedback ikoje baada ya nyie kuanza kuonekana kwenye stage? Unajua clip ilienda viral sana, like hawa washikaji kwa tumewamiss kwenye stage. Feedback ikoje kwa mashabiki zenu na vitu kama hivyo?
In short, Mwenyezi Mungu nyota zetu kaziunganisha pamoja. Tukiwa pamoja tunakuwa hatari zaidi. Nadhani wale waliokuwepo Muheza siku ile waliona, ndo tulimaliza show sisi, ndo tulifunga show. Kwa sababu watu walivunja stage, unajua vimewekwa vyuma, watu wakavunja, wakajaa mbele, afu wakawa wanahitaji tuendelee kuperform kwa pamoja. Tuendelee, tushamaliza kile tukataka tuendelee. So ilikuwa ni siku nzuri na tukajifunza kitu zaidi, yani kwamba tunahitaji kuendelea kupendana sana kwa sababu Mwenyezi Mungu alitunyanyua kwa sababu ya upendo, au sio bwana? Na mimi always ni mtu ambaye na upendo sana, au sio? So kila kitu kimeisha, tumejifunza mengi kwa hizi siku chache ambazo tulipitia mambo machache. Na imani kama kawaida timu isharudi kama kawa, maisha yataendelea mengine kama kawa, na Mwenyezi Mungu ataendelea kwa pamoja na sisi. Yeah.
Sawa, tuambie kuhusiana na jinsi ambavyo pia furaha yako ikoje. Leo Marioo amekuwa na baby shower na wewe mmoja kati ya watu ambao umehudhuria. Watu walitamani sana kumuona Paula kwenye hii moment ya ujauzito na tumemwona pia babake Paula naye ameweza kufika hapa P-Funk Majani na hakuwahi kuonekana kama hivi. Hii unaizungumziaje?
Nafikiri ni furaha kwa kila mtu kwa sababu mimi iko zaidi, kwa sababu watu walikuwa wanaongea vitu vingi kuhusu mzee na yule mwanamke, au sio? Na nyinyi wenyewe mkiwa mashahidi mnaona vitu vingi vilikuwa vinaongeleka, lakini kumbe sio kila siku vile ambavyo mnavyofikiri watu ndo wanafikiri. Hao watu wanapendana na wako serious sana, au sio bwana? So sisi tuna bless na tunazidi kumheshimu shemeji yetu. Alichokifanya hii ni heshima, kuweza kubeba ujauzito wa my brother ni heshima kubwa sana. Mwenyewe unajua tunavyo videmu tu Swahilini, lakini kukubebea mimba mtihani, au sio? Lakini yule mwanamke ana wazazi wake, mastaa, wana kila kitu, lakini amekubali kumheshimisha my brother, au sio bwana? Ni jambo kubwa sana. Tumempa saluti, sio leo mpaka kesho, saluti kubwa sana sana, na tunaomba Mungu ili jambo liende kwa amani zote. Mwenyezi Mungu kwa baraka zake zote asimamie ili jambo liende kwa amani na mtoto apatikane vizuri na aweze kukua kwa usalama.
Uliwahi kumwona Majani kwenye moment kama hii au ndo leo mara ya kwanza?
Hapana, leo ndo mara ya kwanza, lakini pia umeona zaidi kwamba kweli hili jambo liko serious na lina heshima kubwa. Kwa hiyo naamini sasa hivi watu watakuwa wanaheshimu haya mahusiano, wayaheshimu kwa kiasi kubwa, ni yako serious, yanamheshimu Mwenyezi Mungu, yanampenda Mungu. Ndio maana hivi vitu haviji hivi hivi tu bro. Hizi baraka zote zinakuja kwa sababu ya baraka za Mwenyezi Mungu. So congratulations my boss, congratulations my shemeji Paula. Sisi muda wote ni watu wa kushukuru Mungu na kuendelea kuombea Mungu. Yeah.
Okay. Umepanga zawadi gani pale ambapo Paula atakapojifungua? Umpelekea zawadi.
Siwezi kusema, lakini nitakuwa bega kwa bega na anko wangu mpaka anapozaliwa, mpaka makuzi yake nadhani, kwa sababu mimi na my brother tumetoka mbali, watu wote mnajua tumetoka mbali sana, tumetoka chaka kupigika. So right now acha tu enjoy life tu, tumeteseka sana, tumepambana sana yeah.
Sawa. Tutegemee lini pia haya mambo kwa Chino Wanaman? Pia tunamuona shemeji yetu mara nyingi tunakuona naye mara Zanzibar kwenye shows nyingi, lakini pia tumemwona shemeji yetu leo pembeni pale. Labda kuna plani zozote za ndoa na nini? Chino hujawahi kuzungumzia kitu kama hiki mzee?
Sijazungumzia kwa sababu bado sijui Mwenyezi Mungu mtu gani amenibariki kumuoa. Yes. Yeye nipo naye, lakini tuko bado katika kuchunguzana kuhakikisha kila kitu kiko sawa, au sio bwana? Atakaye kuwa sawa, atakayeenda sawa na mimi, Mwenyezi Mungu ambaye atakuwa amempanga ndo nitakayemuoa. Yes.
Lakini yeye anasemaje? Kwani anahitaji labda mahusiano serious, kwa maana kwamba mtaenda kufunga ndoa na nini?
Yuko serious. Always kila mwanamke atakayekuwa na mimi lazima awe serious, kwa sababu mimi pia sio mtu wa mambo mengi. So wakati utakapofika kila kitu kitanyoka tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi nikuache uendelee kuenjoy na washikaji zako na nini, anything kwa mashabiki zako na gang ya Chino Wanaman. So far labda kuna project zingine ambazo zinakuja, ngoma na nini.
Yeah, nadhani hakuna matata, imetoka, inafanya vizuri, lakini pia kama hivyo unavyoona kama hivyo unaona pia goma langu jipya Wabaya Binadamu pia liko hewani linafanya vizuri. So watu waendelee kusupport muziki mizuri na wasanii wengine wote waliotoa nyimbo kali, watu waendelee kusupport. Yeah.